우리 안에 실제적으로 시작되는 하나님의 나라.
Ufalme wa Mungu ambao unaanza ndani yetu kiuhalisia.
지난 주일은 제가 World Evangelical Church에 가서 말씀을 전했습니다.
Wiki iliyopita mimi nilikwenda World Evangelical Church nikaelezea neno la Mungu Jumapili.
모시 타운에 그 사바사바라는 곳인데 거기에 교회가 있었습니다.
Kwa eneo moja hapa Moshi mjini panaitwa Sabasaba, ni ndani ya Soweto, nilikwenda kule mimi.
주로 차가 부족들 그리고 파레 부족들이 모이고 있는 그런 교회였습니다.
Na kanisa ambalo nikagundua kwamba asilimia kubwa ya washirika wa pale ni Wachaga na Wapare.
거기서 모든 성도들이 큰 은혜를 받았죠.
Washirika wote kweli walipata neema kubwa sana.
그리고 목사님 두 분이 이 복음의 흐름 속으로 이제 들어오기를 원해서 저하고 같이 다락방을 하기로 그렇게 했습니다.
Na pia wachungaji wawili wa ile kanisa ambao wametamani kuingia kwenye huu mkondo, tumekubaliana nao mimi na wao kufanya tarakpang.
그 중직자들이 매주일마다 와서 복음 전해달라고 하더라고요.
Viongozi wa ile kanisa wameniomba kweli niende kila Jumapili nikawaelezee neno la Mungu. Waliniomba.
너무 말씀에 은혜 받았다는 말이죠.
Maana yake nini? Kwamba walipata neema kubwa sana kwa eneo la Mungu, ndio maana.
그래서 일단 목사님들이 사는 게 중요하기 때문에 목사님하고 그리고 엘리사피라는 그 모스키사 축구 아카데미 원장이 있어요. 같이 다락방을 하기로 했습니다.
Sababu wachungaji hawa ni wa muhimu sana, basi tukakubaliana nao kufanya tarakpang na hawa wachungaji pamoja na huyu Elisafi ambaye ni founder wa hii Moskisa Football Academy.
제가 그쪽으로 이제 인도받기까지 하나님께서 먼저 엘리사피라는 이 축구 코치를 먼저 만나게 했죠.
Kupata uongozi mpaka huko, kwanza Mungu alinipa mimi kukutana na huyu kocha wa mpira anaitwa Elisafi.
기도하며 계속 성령의 인도를 받는 가운데 그 교회가 이제 같이 전도 운동을 하는 이런 교회로 이렇게 연결되었습니다.
Katikati ya kuomba na kupata uongozi, tumeweza kuunganishwa na lile kanisa.
물론 그 모스키사 풋볼 아카데미에는 그 축구 선수들이 많이 지금 자라고 있어요.
Of course wapo wachezaji wa mpira wengi sana ambao wanakuwa kwenye ile academy ya mpira wa miguu pale Moskisa.
거기에도 매주 목요일 날 이제 다락방을 이렇게 하기로 했죠.
Na hata kwenye hiyo academy tayari tumeshakubaliana nao kufungua Tarakpang kila Alhamisi,
이 복음이 이제 그 축구 선수들에게도 이렇게 들어가게 된 것이죠.
ili injili iweze kuingia mwisho wa siku kwa hawa wachezaji wa mpira walioko pale.
그리고 우리 RUTC에 이제 축구 코치가 와가지고 우리 아이들에게 축구를 배워주기로 그렇게 했습니다.
Na pia tumekubaliana na huyu kocha wa mpira wa hiyo academy atakuwa anakuja huku RUTC kwetu kutufundishia watoto wetu mpira wa miguu, atakuja.
Bwana asifiwe. 근데 보니까 우리 렘넌트들 중에 축구 잘하는 친구들이 꽤 있어요.
Nimeona kuna remnant wengi sana ambao wanacheza mpira wa miguu vizuri katikati yetu hapa wapo.
축구 기초를 잘 배워야 되는 거예요.
Lazima mjifunze vizuri zile basics za mpira wa miguu, misingi ya mpira wa miguu.
Bwana Yesu asifiwe. 복음과 함께 축구를 통해서 이제 선교할 수 있는 그런 축구 선교사가 많이 나오게 될 것입니다.
Na mimi ni wamishonari wa mpira wa miguu wengi ambao watapatikana hapa, watatokea ambao watakwenda kucheza mpira wa miguu, lakini pia wakiwa pamoja na injili ndani yao.
뭐 축구에 대해서 하나만 이야기하자면은
Kielezea kitu kimoja kuhusiana na mpira wa miguu.
축구는 혼자 하는 게 아니에요.
Mpira wa miguu sio kitu ambacho unafanya wewe peke yako.
나 중심이 되면은 절대로 승리할 수가 없어요.
Ukiwa na msingi wa umimi, kamwe huwezi kushinda kwenye mpira wa miguu.
한 팀 축구 선수가 11명이잖아요.
Si wapo 11 jamani, timu moja ya mpira wa miguu.
11명이 각자의 다 포지션이 있는 거예요.
Hawa 11 kila mmoja wao ana position yake pale uwanjani.
딱 이렇게 oneness가 돼야 돼요. Oneness가.
Lazima hawa wawe na oneness kwanza.
그래야 승리하는 거예요.
Kwa hiyo wanaweza kushinda.
우리 저 전도사님 한 명 있잖아. 내가 누구라고 이야기를 안 하겠는데.
Sitawaambia, lakini sasa sina mwinjilisti mmoja yule, sitawaambia ni nani.
저기 저 신기다에서 온 사람 있어.
Kuna jamaa mmoja ametoka Singida, sitawaambia ni nani, mwinjilisti wetu mmoja.
공 잘 차더라고.
Anacheza mpira wa miguu kweli vizuri sana.
근데 패스를 안 해, 패스를.
Lakini hatoagi pasi kwa wenzake yule.
패스하면 골 넣을 수 있는 걸.
Akitoa pasi watu wanaweza wakafunga magoli.
나 이렇게 되면 안 된다 이 말이요.
Mimi maanangu ni kwamba hatufai kuwa na hizo hali.
더 이상 안 하겠습니다.
Sitaongea zaidi hapo, nilikuwa tu niishie hapo.
해야 될 말이 많기 때문에.
Na kwa sababu nina mengi sana kuongelea hilo eneo.
그리고 자, 이 모시 테크니컬 스쿨에서 지금 이제 막 역사가 일어나고 있죠.
Na pia kazi za Mungu zinatokea sasa hivi kule Moshi Technical Secondary School.
제가 다르살람에서 모시로 와가지고 맨 처음에 사역한 곳이 그곳이잖아요.
Eneo ambalo mimi nilifanya huduma kwa mara ya kwanza mara baada ya kuja hapa Moshi kutoka Dar es Salaam ilikuwa ni Moshi Technical.
하나님 은혜로 지금까지 한 15년 동안 지금 지속을 하고 있어요.
Kwa neema ya Mungu mpaka sasa miaka 15 tumeweza kuendelea na kudumu.
너무 좋은 현장이야.
Ni shamba zuri sana kweli.
탄자니아의 모든 주에서 공부 잘하는 학생들 그게 다 와 있다니까.
Wanafunzi wote kutoka mikoa yote Tanzania ambao wanasoma vizuri wamekusanyika pale Moshi Technical.
그래서 거기 애들에게 이제 이 복음이 전달되면은
Hii injili ikiwa relayed kwa hawa watoto,
탄자니아 mikoa yote 모든 주로 이 복음이 이제 확산되는 거죠.
hii injili itaenea kwenye mikoa yote Tanzania mwisho wa siku.
그래서 매주 한 200명의 학생이 이 복음을 듣고 있습니다.
Kwa sababu kila wiki kama wanafunzi 200 wanasikiliza hii injili pale shuleni.
저 거기 가서 복음을 전하는데 아니, 선생님들이 오더라고요.
Nimeenda pale kwa sababu nimeanza kuelezea injili, nimeona walimu wanaanza kuja pale darasani pale Kasfeta.
선생님들도 중요하잖아요.
Jamani, hata walimu sio muhimu sana.
선생님. 선생님들이 와가지고 막 성령이 막 역사를 하니까 이 사람들이 막 은혜를 받아버렸어요.
Mara baada ya yule mwalimu kuja na Roho Mtakatifu kufanya kazi, huyu mwalimu akapata neema.
그 선생님 중에 한 명이 자, 자기 남편이 마웬지 세컨다리에서 지금 일을 하고 있는 교사예요.
Na katikati ya hawa walimu mmojawapo ameolewa na mume wake ambaye huyu mume wake ni mwalimu wa Mawenzi Sekondari.
그래서 이 복음을 마웬지 세컨다리에 있는 학생들도 좀 들었으면 좋겠다.
Kwa akatuambia kwamba natamani hii injili pia wanafunzi ambao kule Mawenzi waweze kuisikia pia, akatuambia hivyo.
그 자기 남편 선생님하고 연결돼가지고 지난주에 마웬지 세컨다리에도 문이 열렸어요.
Kwa hiyo wiki iliyopita akatuunganisha na mume wake ambaye yuko pale, mlango umefunguliwa kwa mara ya kwanza last wiki pale Mawenzi Sekondari kuingia.
그것도 학생이 한 1,000명 정도 있거든요.
Wanafunzi pale kama wako 1000 hivi jumla Mawenzi Sekondari.
이 복음을 듣고 있다니까.
Wanasikiliza sasa hivi injili, wameanza kusikiliza.
그리고 선생님 중에 한 명, 저 무안자, 빅토리아 호수 있는 무안자 주에서 온 말리무 촌베라고 이 사람이 딱 자기 학교 상담실에서 이 우리를 초청해가지고 지금 다락방을 하기 시작했어요.
Na pia katikati ya hao walimu kuna mmoja anaitwa Mwalimu Amani Chombe ambaye yeye ametoka kule Mwanza, ameruhusu tufanye tarakpang kwenye ofisi yake ambaye ni ofisi ya ushauri na nasaha, counseling ofisi shuleni kwake.
학생들 중에 아주 좀 똑똑한 그런 애들 있잖아요.
Watoto ambao ni very smart kati ya wale ambao wako shuleni, si ndio? Wapo.
그 지난주에 딱 갔는데 이 선생님이 학생회장을 딱 거기 데리고 왔더라고요.
Wiki iliyopita mimi nimekwenda pale nikashangaa amemkaribisha mwenyekiti wa Kasifeta alikuwa pale kwenye ile tarakpang.
여러분 기도해 주시기 바랍니다.
Naombeni jamani, muombe kwa ajili ya hilo.
복음 편지 딱 그 전했어요.
Niwaelezea barua ya habari njema mimi.
말씀을 받는 거야.
Walipokea neno la Mungu vizuri.
앞으로 또 하나님이 어떻게 역사해 줄지 나는 모르지만 기대가 됩니다.
Huko mbele sifahamu Mungu atafanya kazi namna gani, lakini naweza kuona vitu, naweza kuexpect kitu fulani.
기도해 주시기 바랍니다, 여러분.
Naomba mniombee jamani.
그리고 우리 교회당도 맞죠? KCMC의 그 말라위에서 유학을 온 제니퍼하고 플로렌스하고 이 두 명이 이제 KCMC 졸업하고 저기 가서 의사가 됐어요. 의사가 말라위에서.
Mnafahamu pia kuna wale wanafunzi wale ambao walikuja Tanzania ambao walikuwa wanasoma pale KCMC, Jennifer na Florence, wamerudi kwao Malawi, hawa ni madaktari.
그래가지고 내가 계속 말라위를 위해서 한 2년 동안 기도하고 있잖아요.
Kweli nimekuwa nikiomba Mungu kwa ajili ya Malawi kwa miaka miwili sasa hivi.
그 제니퍼가 말라위에 내가 올 수 있도록 이번에 초청을 했어요.
Jennifer amenialika mimi kipindi hiki niweze kufika kule Malawi.
그 나라에 그냥 갈 수 있는, 가고 싶다고 갈 수 있는 게 아니더라니까.
Nimegundua sio nchi tu ambayo unaweza kwenda kama unavyotaka mwenyewe kwenda, sio nchi ya namna hiyo.
그래서 거기 자기가 다니는 교회가 자, 아프리카 선교사의 아버지라고 불리우는 데이비드 리빙스턴이 세운 교회예요.
Kanisa ambalo huyu analihudhuria ni kanisa ambalo lilijengwa na David Livingstone ambaye anaitwa kama baba wa missionary wote Afrika, David Livingstone.
그 교회에 제가 초청을 받아가지고 이번 주 목요일 날 이제 제가 말라위로 들어갑니다.
Mimi nimealikwa kwenye kanisa na Mungu akipenda wiki hii Alhamisi nitakuwa ninaingia Malawi.
지금 아이보리 코스트라는 그 나라에서 선교 활동을 많이 하고 있는, 크게 하고 있는 그 다니엘이라는 콩고 선교사가 있어요.
Sasa hivi kule Ivory Coast kuna mtoto Daniel ambaye ni missionary ambaye anafanya missionary wake kwa ukubwa sana kule Ivory Coast.
그 선교사님하고 지금 계속 소통하면서 10월 달에 우리 RU에 훈련받게 오기로 그렇게 했습니다.
Nikakutana na huyu missionary vizuri na tumekubaliana kwamba aje RU hapa Tanzania apate mafunzo ya RU mwezi wa 10 huu unaokuja.
그리고 내가 한국에서 만난 이 토고라는 나라에 그쪽에 이제 젊은 이 목사가 한 명 있어요.
Na pia kuna kijana mmoja ambaye ni mchungaji ambaye anatoka kule Togo, nikutana naye kule South Korea, Korea Kusini.
한국에서 공부했어요.
Amesoma Korea Kusini, sio kusoma Korea Kusini.
이 토고에 있는 이 리차드라는 이 목사가 이제 훈련 받으러 오기 위해서 지금 또 준비하고 있어요.
Hata huyu mchungaji Richard sasa hivi anajiandaa kwa ajili ya kuja kipindi hicho kupata mafunzo ya RU.
Bwana asifiwe. 지금 우리 교회가 이제는 좀 이렇게 전환점을 맞이했다고 이야기할 수 있습니다.
Sasa mimi naweza kuelezea kwamba kanisa letu limekwisha kutana na turning point yake sasa.
그동안 여러분들이 이 복음을 많이 들었잖아요.
Kabla ya hapo mpaka leo tumesikiliza injili hii kwa muda mrefu.
이제 이 복음이 세팅이 돼가지고 이제 다른 사람들에게 이렇게 확산이 되는 그런 시간표가 된 거예요.
Mpate setting ya hiyo injili. Na tumefika sisi kuanza kuieneza hii injili kwa watu wengine.
정말 하나님 앞에 감사해요.
Kweli mimi namshukuru Mungu sana.
파딜리 전도사가 지금 하이돔에 가 있잖아요.
Mwinjilisti Fadhili yupo kule Haydom.
하이돔에 거기 있는 목사들 다 도와주고 있잖아요.
Anawasaidia wachungaji wote kule Haydom.
거기 있는 현장 학교에 들어가가지고 학교를 뒤집고 있잖아요.
Anaingia kule shuleni kwenye shamba la Bwana, analigeuza lile na kulipindua.
아직 한 번도 복음 듣지 못한 거기 하자베 부족이라고 있거든요. 사냥하면서 먹고 사는 그 부족이 있어요.
Kuna kabila linaloitwa la Wahadzabe ambao wao kazi yao ni kuwinda tu na kula wanyamapori lipo kule.
그 하자베 부족으로 복음 들어갈 수 있도록 연결하고 있잖아요.
Sasa hivi anafanya mambo ya kuunganisha kuingia mpaka kwa wale wa Hadzabe kule.
그걸 지금 보니까 막 거의 치유가 됐어요.
Sasa hivi nikiangalia ni kama vile ameshapata uponyaji kabisa Fadhili.
야, 그래 너는 얼마나 여기 헤드쿼터로 와야 되겠다, 내가 지금.
Nikamwambia basi unapaswa urudi headquarters, makao makuu, rudi.
지금 하고 있는 이 메시지를 파딜 선수 계속 듣고 있는 거야.
Message ambayo inahubiri hapa Fadhili endelea kuisikiliza bila kukoma.
Bwana asifiwe. 그래서 저는 제가 조급한 마음도 많이 생기더라고.
Kuna wakati nimepata moyo wa haraka.
이제 나이도 들고 또 내가 생각하는 것만큼 제자들도 일어나지 않고
Umri wangu unakwenda sasa. Na pia nikiwaza wanafunzi wangu sio kwamba wameimarishwa kihivyo.
마음이 좀 급해지는 거야.
Kwa moyo wangu unakuwa na haraka kwenye kufanya mambo haya.
아, 그게 내가 잘못 생각한 거구나.
Kwa kuna jambo la kumbe nakosea kuwaza namna hiyo, nikimeona kitu hicho.
내가 전적으로 하나님께 맡기고 내가 할 일을 해야 되겠다.
Lazima nimkabidhi Mungu yote alafu nifanye yale ambayo yananihusu mimi tu kufanya. Kumbe nimeona hivyo.
그렇게 제가 마음을 딱 정리를 했습니다.
Nimepangilia moyo wangu namna hiyo sasa.
하나님이 우리 교회를 이 탄자니아와 아프리카를 살릴 교회가 맞다면
Kama ni kweli Mungu amechagua kanisa letu kwa ajili ya kufanya na kuiokoa Tanzania na Afrika,
이 성경적인 복음과 이 성경적인 전도 운동의 흐름을 탈 사람들이 분명히 나타날 것이다.
ni lazima tu watu ambao watafahamu uinjilishaji wa Kibiblia na hii injili ya Kibiblia lazima watatokea tu, naona kitu hicho.
하나님은 그 사람들에게 이 복음을 깨닫게 하시고 그리고 하나님이 이렇게 인도하실 것이다. 저는 그렇게 믿습니다.
Mimi naamini Mungu atawagundusha hao watu injili ya namna hiyo, alafu atawaongoza yeye Mungu. Ninaamini hivyo.
Bwana asifiwe. 그래서 이번 주에는 자, 우리가 하나님의 이 나라가 이제 우리 안에서 이 시작되는 그 실제적인 이 시작이 돼야 돼요.
Kwa wiki hii lazima tuwe na wiki ya kuwa na mwanzo mpya wa ufalme wa Mungu ambao unaanza ndani yetu.
그래서 자, 먼저 우리는
Kitu cha kwanza,
원래의 인간에 대해서 딱 세팅이 돼야 되겠죠.
lazima tuwe na setting juu ya mwanadamu wa kwanza ndani yetu.
원래 인간.
Mwanadamu wa mwanzo, mwanadamu wa kwanza.
나는 술레만이 저번에 한번 그런 포럼을 하더라고. 술레만이.
Kuna kipindi Sulemani alitoa forum hii, nilimuuliza.
근데 주일날, 야, 오늘 말씀 듣고 네가 뭘 오늘 그 은혜를 받았냐 이렇게 물어봤어요.
Mara baada ya ibada ya Jumapili nikamuuliza, wewe leo umepata neema gani Sulemani? Niliwahi kumuuliza.
그러니까 얘가 뭐라고 대답하냐면은
Alinijibu nini?
사람은 동물하고 다르네요. 이렇게.
Akaniambia, kumbe mwanadamu na wanyama ni tofauti. Nimegundua kitu hicho.
초등학교 5학년이잖아요.
Huyu darasa la 5 shule ya msingi, kumbuka.
창세기 1장 27절. 자, 인간만 하나님의 형상대로 창조된 거죠.
Mwanadamu peke yake aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwanzo 1:27.
인간은 영혼이 있어요. 영혼이.
Mwanadamu ana roho.
짐승은 영혼이 없어.
Wanyama hawana roho.
맞습니까?
Kweli jamani?
사람은 영혼이 있는 거예요.
Mwanadamu ana roho.
자, 이 영혼이 하나님과 함께 있을 때 진짜 행복한 거예요.
Hii roho inakuwa na furaha ya kweli na halisia inapokuwa pamoja na Mungu.
그리고 자, 하나님이 만드신 모든 것을 다스리고 정복하고 생명 번성하는 이 능력을 이제 가지게 되는 거죠.
Alafu anakuwa na uwezo wa kutawala vyote na kumiliki vyote ambavyo Mungu ameviumba kwenye hiyo hali. Sasa
흙으로 인간을 만들고 2장 7절에 보니까 그 코에다가 생기를 불어넣었다고 말씀하죠.
mwanadamu anamuumba kwa udongo, alafu angalia Mwanzo 2:7 anasema anapumzia pumzi puani.
그래서 인간이 생명을 얻고 자, 살아있는 영이 되었다고 말씀하고 있어요.
Mwanadamu anapata uzima, anasema kwamba anakuwa nafsi hai.
Bwana Yesu asifiwe. 우리 인간은요, 하나님이 우리 만들었는데 자, 영적인 존재로 만든 거예요.
Sisi wanadamu kweli Mungu alituumba, lakini alituumba sisi kama viumbe wa kiroho eti.
짐승하고 다릅니다.
Sisi ni tofauti na wanyama jamani.
Bwana asifiwe. 요 성경 구절 이 세 가지 여기가 딱 세팅돼야 되는 거예요.
Haya maandiko matatu lazima yawe na setting ndani yako.
Bwana asifiwe. 하나님 말씀이요. 이게 내 이야기 아니고.
Haya sio maneno yangu, neno la Mungu hili.
그런데 문제가 왔잖아.
Lakini matatizo yakatokea.
성경은 모든 문제의 시작을 이야기하고 있잖아요.
Biblia inaelezea mwanzo wa matatizo yote kwa mwanadamu.
문제 많잖아요, 여러분.
Matatizo si mengi jamani.
그죠? 문제 없는 시대가 없었어요.
Hakujawahi kuwepo na msimu ambao haukuwa na matatizo.
문제의 원인이 뭐냐?
Sababu ya matatizo ni nini?
창세기 3장 1절로 6절에 보면은 인간이 하나님을 떠난 거예요.
Mwanzo 3:1-6 anasema kwamba mwanadamu aliachana na Mungu. Ndio maana
아무리 돈을 많이 가지고 있어도,
hata kama nina pesa mingi namna gani,
아무리 공부를 많이 해도
hata kama nimesoma sana namna gani,
하나님을 떠나 있는 사람은 행복할 수가 없어요.
kama mwanadamu ameachana na Mungu hawezi kuwa na furaha kwenye hiyo hali.
왜 하나님 떠났습니까?
Kwa nini mwanadamu ameachana na Mungu?
죄를 지었어.
Alitenda dhambi, ndio maana.
하나님 말씀보다 이 사단의 말을 따른 거예요.
Alifuata maneno ya shetani kuliko kufuata maneno ya Mungu, ndio maana.
죄를 지었어.
Alitenda dhambi.
사단에게 속았어.
Akadanganywa na shetani.
이게 바로 원죄.
Hii inaitwa dhambi ya asili moja kwa moja.
예. 우리는 태어날 때부터 요걸 다 가지고 태어나는 거예요. 요걸.
Sisi tangu kuzaliwa tunazaliwa na vitu hivi ndani yetu.
하나님이 해결책을 주셨어요.
Mungu akupa sisi suluhisho.
그게 뭐냐면은
Ni kitu gani hicho?
여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 상하게 할 것이다.
Uzao mwanamke atakuja atakiponda kichwa cha nyoka.
이걸 보고 original gospel이라고 해야 돼요.
Kitu cha tunaita injili ya asili, original gospel.
Bwana asifiwe. 그가 유월절 어린 양, 희생양으로 오실 것이다.
Yeye atakuja kama mwana kondoo wa Pasaka, dhabihu ya kuteketeza.
Bwana asifiwe. 그리고 처녀의 몸에 잉태돼 가지고 이 땅에 오실 것이다.
Na pia atakuja kupitia mwili wa bikira.
Tazama bikira atachukua mimba atazaa mwana ataitwa Imanueli. Bwana Yesu asifiwe. 예. 저 요거 깨달은 사람 있잖아요.
Mtu ambaye anaweza kugundua vitu hivi
구원을 받았어요.
alipata wokovu kwenye zile nyakati.
Bwana asifiwe.
Kwenye msimu wa Agano la Kale,
구약 시대도 여러 가지 시대가 있습니다.
hata msimu wa kale ulikuwa na nyakati tofauti tofauti.
아브라함 시대가 있었죠.
Kwa kuna msimu wa Abraham,
그리고 노예 시대.
kwa kuna msimu wa Nuhu,
이집트의 노예가 된 거예요.
kwa kuna msimu wa watu kuwa watumwa kule Misri.
바벨론의 포로가 된 거예요.
Wakawa mateka kule Babeli siku moja.
Bwana Yesu asifiwe. 그럼 많은 시대가 있었다니까.
Kulikuwa na misimu mingi kwenye zile nyakati tena.
그런 아주 비참한 그런 시대에 요 깨달은 사람은 구원을 받았다니까.
Kwenye ile misimu ya aibu namna hiyo, watu waliogundua vitu hivi walipata wokovu eti.
그리고 하나님의 축복을 받았다니까.
Na pia walipata baraka za Mungu hao.
신약 시대도 마찬가지죠.
Hata kwenye Agano Jipya hivyo hivyo.
예수가 그리스도라는 요 깨달은 사람은 다 구원을 받고 하나님의 축복을 받은 거예요.
Mtu ambaye anagundua kwamba Yesu huyu ni Kristo anapata wokovu, anapata baraka za Mungu.
오늘 우리 렘넌트들이 예수는 그리스도 이 찬양을 하나님 앞에 들었잖아.
Leo tumeimba hii sifa kwamba Yesu ni Kristo, si ndio?
Bwana asifiwe. 이 딱 각인이 돼 있는 예수가 그리스도 각인되어 있는 사람은 반드시 하나님의 축복을 받게 돼요.
Mtu ambaye amepata uchapaji wa Yesu Kristo ndani ya moyo wake, lazima Mungu tu anambariki mtu huyu.
우리 하임이 같이 어린 이런 렘넌트들에게 요거 심어야 돼, 요거.
Watoto wadogo kama kina Haim lazima wapandikiziwe vitu hivi ndani yao sasa hivi.
요게 엄마들의 사명이야.
Hii lazima iwe mission ya kina mama.
요거 모르면 어떻게 됩니까?
Usipojua vitu hivi nini kinatokea unajua?
네가 중요해.
Wewe ni wa muhimu, utaanza kumwambia mtoto.
네가 성공해야 돼.
Wewe lazima ufanikiwe, utaanza kumwambia mtoto.
네가 성공해야 우리 다 살릴 수 있고,
Lazima wewe ukifanikiwa, si wote utaweza kutuokoa.
네가 너무너무 중요해.
Wewe ni wa muhimu sana, utamwambia mtoto hivyo.
사단이 마치 네가 하나님처럼 되는 거야.
Kama shetani alivyomwambia mwanadamu wa kwanza, wewe unaweza kuwa kama Mungu. Hivyo hivyo.
그게 아닌데.
Sio hivyo.
Bwana asifiwe. 요거 심어야 된다니까, 요거.
Lazima wapandikiziwe vitu hivi ndani yao.
심어야 돼. 자, 이렇게 예언되어 있는 그 그리스도가 실제로 이 땅에 왔다니까요.
Yule Kristo ambaye alitabiriwa namna hii akaja kwenye ulimwengu kiuhalisia eti.
역사적으로 사실이니까요.
Ni tukio la kweli kihistoria ya ulimwengu eti.
크리스마스 사실입니다, 여러분.
Christmas ambayo tunasherehekea hii ni kitu halisia kilitokea.
예수님의 십자가에 죽으신 거 사실입니다.
Kufa kwa Yesu pale msalabani ni kweli, jambo hili lilitokea.
누구 때에?
Wakati gani?
본디오 빌라도 때.
Wakati wa utawala wa Pontio Pilato.
Bwana asifiwe. 본디오 빌라도 때.
Mambo haya.
예수님이 부활하셨어요.
Yesu akafufuka.
지금도 성령으로 역사하고 계셔요.
Anasema anafanya kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
그 증거를 초대교회가 보여준 거잖아요.
Kanisa la kwanza limetuonyesha shuhuda za mambo haya.
Bwana asifiwe. 그 예수님이 오셔가지고 제자들을 불러가지고 산에서 가르치고 있잖아요.
Yesu huyu akaja, akawaita wanafunzi wake, akaanza kuwafundisha pale mlimani, akawapeleka shamba la Bwana,
현장으로 보내고, 그리고 또 막 기적도 해가면서
na pia akafanya ishara mbele yao.
내가 바로 구약 성경에 그 예언한 그 바로 그리스도다, 이걸 이야기해줘요.
Akawaambia, mimi ndio yule Kristo ambaye alitabiriwa Agano la Kale, ndio mimi, akawaambia.
사람들이 이게 잘 못 깨닫는 거예요.
Lakini watu wakashindwa kugundua maneno yake.
너무 흑암 속에 잡혀 있으니까.
Walikuwa wamekamatwa sana kwenye giza, ndio maana
Bwana asifiwe. 하나님의 은혜가 안 되면 이게 깨달을 수가 없어요.
bila neema ya Mungu hauwezi kugundua mambo haya.
그래서 오늘 예수님이 중요한 질문을 하고 있는 거예요.
Kwa leo Yesu anauliza maswali ya muhimu sana.
자, 그동안 예수님이 가르치시면서 많은 사역을 하셨습니다.
Mpaka muda huo Yesu alishakuwa ameshaongea nao sana, ameshawafundisha vitu vingi sana.
어떻게 보면 이 중요한 메인이 아니에요, 이게.
Kwa mtazamo mwingine hawa walikuwa ni main, si ndio?
근데 이제 예수님이 중요한 그런 사역을 앞두고 있는 거예요, 우리가.
Lakini Yesu alikuwa ameandaa huduma ya muhimu zaidi mbele, alafu akafanya jambo hili.
제자들한테 진짜 알려줘야 될 중요한 지금 사역이 남아있다니까.
Alikuwa bado ana huduma ambayo alikuwa anapaswa kuwajulisha wanafunzi wake ambayo imebaki.
내가 여기서 거의 한 20년 동안 이게 있었잖아요.
Nilikuwa hapa kama miaka 20 hivi jamani, si ndio? Miaka 20 hivi.
그래서 내가 사실 사람을 이렇게 찾은 거지, 사람을.
Kwa mimi nimekutana na watu, nimetafuta watu, nimetafuta watu.
사람을 찾고, 그러면서 이제는 우리 교회도 전환점이요, 전환점.
Sasa hivi kanisa letu linakwenda kwenye turning point.
이 복음을 기다리고 있는 사람이 너무너무 많아.
Watu wengi sana huko nje wanasubiri hii injili sana.
그러니까 여러분들이 이제 다른 나라로 가서 그 사람을 살릴 선교사가 많이 나와야 돼.
Lazima katikati yenu wamisionari wengi watokee waende wakaokoe watu wengine kwenye nchi zingine.
그래야 탄자니아 나라가 복을 받는 거예요.
Kwa namna hiyo Tanzania hii itabarikiwa ninyi mkitoka nje.
Bwana asifiwe. 이 전환점을 이제 하나님이 지금 맞이하고 주고 계신다니까.
Sasa Mungu anatupa sisi turning point kwetu.
그 중요한 사역을 앞두고
Sasa hivi Yesu anaweka huduma ya muhimu mbele yake.
그동안 예수님이 쭉 보여주신 거 가지고 지금 질문을 하고 있다니까.
Yale yote ambaye alikuwa nayo na aliyoonyesha anawauliza kwa hayo wanafunzi wake.
Bwana Yesu asifiwe. 그 질문이 뭡니까, 여러분?
Maswali yale ni nini jamani?
사람들이 나를 누구라 하더냐?
Watu wananena mimi ni nani huku?
너희는 나를 누구라고 하느냐?
Na ninyi je, mwanena mimi kama nani?
Bwana asifiwe. 사람들 막 따라다니고 치유받고 어떤 사람은 막 문둥병도 치유받고
Watu wanamfuata fuata, wanapata uponyaji. Wengine wenye ukoma wanapata kutakaswa.
벙어리도 치유받고
Wale ambao hawawezi kuongea, mabubu, viziwi, vipofu.
봉사도 치유받고 그리고 또 막 물고기 두 마리 보리떡 5개로 막 사람들 엄청나게 많이 얻어먹고.
Na pia watu wanakula chakula kingi sana kutoka kwenye mikate mitano na samaki wawili.
여러분, 선교사를 그냥 도와주는 사람이라고 생각하면 안 돼요.
Ninyi mkiwaza kwamba missionary ni mtu ambaye amekuja kutusaidia, haitafaa.
선교사는 물고기 잡는 법을 가르쳐주는 사람이 진짜 좋은 선교사요.
Kama mtamuona missionary kama ni mtu ambaye anakuja ninyi kuwafundisha mbinu ya kuvua samaki, basi huyo atakuwa missionary mzuri sana kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. 맨날 물고기 잡아주는 거야.
Kila siku anakamatia tu samaki anawapa.
잡아주는 방법을 가르쳐주면 되는데
Akiwafundisha tu mbinu ya kukamata, nyinyi mnaweza mkavua wenyewe.
맨날 잡아서 갖다 주고 먹으라 갖다 주고.
Kila siku anakamatia anawapa. Anakula.
그래 나중에 선교사 가버렸어요.
Wakati uko mbele missionary akiondoka,
그러면은 다른 뭐 또 찾아야 돼.
lazima mtafute vitu vingine sasa tena.
저는 완전 여기에 아무것도 없는 데서 와가지고 시작했잖아요.
Mimi nilikuja hapa bila kuwa na chochote kabisa, nikaanza kwenye kutokuwa na chochote kabisa.
진짜 아무것도 없었다.
Hakukuwa na chochote kabisa kweli hapa.
그래가지고 야, 그때는 좀 너무너무 힘들더라고.
Wakati ule nilikuwa na mazingira magumu kweli.
막 화나더라고.
Nilikasirika nakumbuka.
눈물도 나오고.
Hata machozi yalinitoka nakumbuka.
근데 내가 시간 지나놓고 보니까요, 너무 감사하더라니까.
Lakini mara baada ya kueleza watu Injili, nikamshukuru Mungu sana. Mara baada ya muda kupita,
하나님이 나와 함께 하시잖아.
Mungu yuko pamoja na mimi jamani.
할렐루야. 그 하나님만 바라볼 수 있도록 하나님 인도하신 거예요.
Mungu akaniongoza nimtazame yeye tu basi.
Bwana asifiwe. 자꾸 내가 사람들을 바라보고 그래서 ombaomba하고 하나님을 안 바라보는 거야.
Mimi natazama watu mara kwa mara kwa mfano. Naomba omba kwa watu mara kwa mara kwa mfano. Sitaweza kumtazama Mungu eti.
하나님이 나에게 완벽한 축복을 답을 줄 수 있는데
Mungu anaweza kunipa mimi majibu na baraka kamilifu kabisa.
하나님만 바라보게 하시다니까.
Mungu akaruhusu mimi nimtazame yeye tu.
그러니까 하나님 바라보고 진짜 기도하고 나오는데 지금까지 왔다니까.
Nikaomba Mungu na kumtazama yeye tu mpaka sasa nimefika hapa nilipo.
우리가 돈이 어디 있습니까, 제가?
Mimi pesa ziko wapi jamani?
돈 없어요.
Sina pesa.
근데 하나님이 우리 애들, 지금 큰 애가 와 있지만은 하나님 책임지시더라니까.
Lakini Mungu amechukua majukumu ya watoto wangu wote, na mwanangu leo wa kwanza yuko pale.
그 지금 미국에서 박사학위 할 수 있도록, 그 장학금으로 할 수 있도록 하나님 문을 열어주셨잖아.
Mungu amefungua mlango wa scholarship ya kwenda kusoma kule Marekani sasa hivi.
근데 지금 와 있으니까 하는 이야기요.
Kwa sababu yuko pale, ndo maana natoa ushuhuda huu mbele yenu.
너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라.
Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake,
그리하면 모든 것을 다해 주시리.
na hayo mengine mtazidishiwa.
하나님이 이 아프리카에 많은 선교사가 있지만은
Mungu, ingawa wapo missionary wengi sana hapa Afrika,
진짜 하나님이 원하시는 선교사가 어떤 선교사인가?
Mungu anataka missionary wa namna gani kweli?
아프리카에는 많은 게 필요하지만 진짜 필요한 것은 이 복음이다.
Ingawa Afrika inahitaji vitu vingi, lakini kitu ambacho kweli Afrika inakihitaji ni Injili.
살리는 것은 영이니 육은 무익하니라.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
여러분들의 영혼이 살아나야 돼요.
Lazima ninyi roho zenu ziwe hai, zipone.
흑암 속에서 완전히 빠져나와 버려야 돼요.
Mtoke kwenye mamlaka ya giza, mtoke huko kabisa.
Bwana asifiwe. 진짜 자유를 얻어야 되는 거예요.
Mpate uhuru.
복음 아니면 다른 거 없습니다.
Bila Injili hamna kitu kingine jamani.
많은 선교사들이 왔지만은 정말 여러분들을 그 흑암 어둠 속에서 건져낼 수 있는 그 선교사,
Ingawa missionary wengi wamekuja na walikuja, missionary ambaye anaweza kuwatoa ninyi kwenye yale mamlaka ya giza kule.
나는 그거 붙잡고 기도했어요.
Mimi nimekuja nimekamata kitu hicho.
하나님 인도하시더라고.
Mungu ameniongoza.
Bwana Yesu asifiwe. 내가 필요한 거 있잖아요.
Yale ambayo nahitaji, kwa mfano, nimeshangaa Mungu ananipa eti.
하나님 주시더라니까. 나는 그런 거 진짜 기도 안 했다니까.
Mimi kweli sijamwomba hivyo Mungu kweli.
하나님 신발 주세요.
Nipe kiatu Mungu.
하나님 옷 주세요.
Nipe mavazi.
하나님 시계가 필요합니다.
Mungu nahitaji saa.
쭈삐가 다 떨어졌어요.
Mungu chupi yangu ishachakaa.
그게 기도 안 해봤어요.
Sijaomba hivyo Mungu.
아니 진짜 쭈삐가 떨어졌었어요. 진짜 쭈삐가 떨어졌었어요.
Kweli. Kweli kuna wakati chupi yangu ilichakaa.
너무 많이 빨아가지고
Kwa sababu gani? Nilifua sana.
떨어졌었다니까.
Ikawa imechakaa.
예, 우리 아내가 당신은 방구를 많이 끼가지고 떨어진 거야 그러더라고.
Mamissionari akaniambia, wewe kwa sababu unajamba sana ndio maana imechakaa.
그래서 나는 그런 거 기도해 본 적이 없다니까 진짜.
Sijawahi kuomba kwa ajili ya vitu hivyo mimi.
Bwana asifiwe. 참 하나님 은혜지 은혜.
Ni neema ya Mungu tu.
내 마음을 딱 믿음으로 다 붙잡아 주신 거야.
Mungu amenipa mimi nikamata vitu hivyo kwa imani ndani ya moyo wangu.
그 사람들이 뭐 안 도와주고 이런 거 있잖아. 이게
Kule watu kutonisaidia mimi
너무 감사하더라고.
nimeweza kuona ni jambo la kumshukuru Mungu mimi kutosaidiwa na watu mwisho wa siku.
Bwana asifiwe. 그래 쭉 하니까 이게 진짜 내가 복음 전할 사람이 맞구나 이런 게 확신이 또 생기더라고요.
Nipata hapa kwamba mimi kweli ni mtu wa kuelezea watu wengine injili. Nimepata uhakika.
그러니까 딱 흔들리지 않는 그런 제자들을 붙여주시잖아요.
Mungu amekutanisha na wanafunzi ambao hawatetereki sasa.
그 말라위의 제니라고 있잖아요. 제니.
Kuna huyu anaitwa Jennifer wa kule Malawi.
걔가 흔들리지가 않아.
Yeye hatetereki yule.
내 이야기 저번에 했잖아요.
Nilishawaambia yale maelezo yangu.
미스터 두다라고 모시 테크니컬 그 학교에 과학 선생님.
Nikutana na Mr. Dhuza, mwalimu pale wa Technical, mwalimu wa sayansi pale zamani.
흔들리지 않아요.
Hatetereki huyu mwalimu.
하나님의 사람을 예비해 놨구나. 나 이거 확인했다니까.
Sema kwamba kumbe kuna mtu ambaye Mungu amemwandaa mtu wake, yeye yupo. Nimehakiki kitu hicho.
할렐루야. 흔들리지 않는 거야.
Hatetereki mtu huyo.
마이키 한번 봐. 마이키.
Mwangalie Mike pale.
흔들리지 않잖아요.
Hatetereki, si unamuona?
Bwana asifiwe. 흔들리지 않아.
Hatetereki.
내가 지금 계속 보고 있다니까 지금.
Na muangalie bila kukoma.
그런 사람을 하나님이 예비해 태어나는 거예요. 그 사람이요.
Mungu ameruhusu hao watu aina hiyo wazaliwe, sio kuandaa, ameruhusu wazaliwe mwenyewe.
태어난다니까. 뭐 내가 만들 수 있는 게 아니요.
Mimi siwezi kuwatengeneza watu kama hao.
내가 그 사람들 만들려고 막 이 기지띠가 때리고 막 되는 게 아니요, 그게.
Sio watu wa kutengenezwa kuchukua fimbo, sio kuwafanyaje, hawezi kutengenezeka hivyo hao watu.
제자는 태어나는 거예요.
Mwanafunzi huwa anazaliwa, hatengenezwi.
하나님이 태어나게 하신 거예요.
Mungu anaruhusu wazaliwe wale 70.
70인. 그리고 사도들.
Alafu wale mitume.
할렐루야. 그러니까 이 사람들은 그렇게 예수님의 하신 일을 많이 보고도 예수님이 누군지를 몰랐던 거예요.
Kwa pamoja na kuona mambo mengi ambayo Yesu alikuwa amefanya, hawakutambua Yesu ni nani.
Yohana Mbatizaji, 세례 요한,
Walimuona kama Yohana Mbatizaji,
그리고 엘리야,
kama Eliya,
예레미야,
na pia kama Yeremia,
선지자 중에 하나.
na pia kama mmojawapo wa manabii.
이게 뭔 말입니까, 여러분?
Maana yake nini haya maneno, majibu yao?
예수님이 사람 중에 아주 그런 특별한 사람이구나.
Yesu kumbe ni mtu fulani maarufu kama watu wengine, au mtu maalum kama watu wengine.
이스라엘 백성들이 가장 존경하는 그런 선지자들이요.
Hawa ni manabii ambao Waisraeli wanawakubali sana.
특히 엘리야는
Hasa hasa huyo Eliya
죽음을 보지 않고 승천했다니까.
hakuona mauti, alipaa moja kwa moja kwenda mbinguni.
Bwana asifiwe. 아주 대단한 사람.
Ni watu hodari sana hawa.
탄자니아도 그런 사람 있잖아요.
Hata Tanzania si kuna watu kama hawa hodari?
Bwana asifiwe. 아주 대단한 사람, 존경하는 사람.
Watu hodari, watu ambao wanakubaliwa na watu wengine.
그런 사람 중에 한 사람이 예수님입니다.
Kwa wakadhani kwamba Yesu ni mojawapo kati ya hao watu hodari au maarufu.
틀린 대답이요.
Jibu sili sio sahihi.
근데 너희는 나를 누구라 하느냐?
Lakini akawaelekea akauliza, ninyi mwanena mimi sasa kwa nani?
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Bar-Yona Simoni, Heri Bar-Yona Simoni, heri.
Heri.
정답이요.
Ili ni jibu sahihi ndio maana.
예수님은 축복하셨다니까.
Yesu naona anambariki.
Bwana asifiwe. 네가 머리가 좋구나.
Wewe ase una akili nzuri sana.
아주 네가 공부를 많이 했구나.
Ase kumeonekana wewe umesoma sana bwana, kwa jibu Yesu alitoa.
어느 대학을 나왔니?
Wewe hivyo umetoka chuo gani bwana?
네가 참 부모님을 잘 만난 것 같구나.
Ase inaonekana wewe umezaliwa na wazazi wazuri.
그게 아니요.
Sivyo hivyo.
네가 복이 있구나.
Heri wewe Simoni Bar-Yona.
옆에 사람하고 인사해보다.
Mwambie jirani yako, heri wewe.
Heri wewe. Salimiani majirani.
Mwambie jirani yako heri wewe.
뒤에 사람하고 인사해봐요.
Hata wa nyuma yako mwambie heri wewe, una heri.
눈을 쳐다보고 눈을.
Mwangalie macho yake, sio sehemu nyingine.
네가 복이 있구나.
Una heri wewe, Yesu akamwambia.
Bwana asifiwe. 예수님이 그렇게 얘기했다니까.
Yesu aliongea hivi.
이를 알게 한 것은 혈육이 아니다.
Kwa sababu gani? Mwili na damu havikukufunulia wewe haya kuyatambua.
모든 사람들은 다 아담의 후손이요. 아담의 후손.
Watu wote ni uzao wa Adamu.
아담의 후손으로는 이게 안 되는 거예요.
Kwa uzao wa Adamu mambo haya haiwezekaniki.
하늘에 계신 아버지께서 깨닫게 하신 것이다.
Baba aliye yangu aliye mbinguni ameruhusu wewe ugundue mambo haya, akamwambia.
Bwana asifiwe. 이 깨달음, 이게 진짜 축복이라니까 이게.
Hii ni baraka ya kweli halisia eti.
네가 복이 있구나.
Una heri wewe.
이 베드로가 이름이 사이몬이야, 사이몬.
Jina la huyu Petro aliitwa Simoni.
사이몬.
Simoni.
그런데 너는 베드로라.
Lakini akamwambia wewe ni Petro,
반석.
mwamba wewe.
이 반석 위에 내 교회를 세울 것이다.
Na juu ya huu mwamba nitalijenga kanisa langu.
흔들리지 않는, 무너지지 않는 이 반석 위에 하나님이 교회를 세울 것이다.
Mungu atalijenga kanisa juu ya mwamba huu usiotetereka wala usiotikisika.
Wewe ndiwe Kristo mwana Mungu aliye hai. 이 고백에 축복하신 거예요.
Mungu akambariki kwa ule ukiri wake kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
하나님이 저와 여러분들을 이렇게 축복하고 계시고 축복하실 겁니다.
Naamini Mungu jamani, mimi na ninyi atatubariki hivi na anatubariki hivi.
난 걱정을 안 한다니까.
Mimi siogopi kweli.
중요한 건 시간표예요, 시간표.
Ratiba, kitu cha muhimu ni ratiba iko wapi?
말씀을 계속 흐름을 타야 된다니까.
Lazima niwe ndani ya mkondo wa neno la Mungu, niwe kule ndani.
Bwana asifiwe. 활리만 말씀 잘 듣잖아.
Si neno la Mungu vizuri sana ile pale.
안 보이는 데도 많네, 보니까.
Ingawa wapo wengi ambao sio waone sasa hivi waonekanika.
이 말씀이 흐름이 있다니까, 흐름이.
Neno la Mungu lina mkondo wake, lina flow yake ete.
Bwana asifiwe. 반석은 예수 그리스도.
Mwamba huu ni Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. 반석 위에 집을 지어야지.
Lazima ujenge nyumba juu ya mwamba Bwana.
어리석은 사람들은 모래 위에다 집을 짓는다.
Wapumbavu wanajenga nyumba zao juu ya mchanga.
나중에 다 무너진다니까.
Huko mbele zitaanguka.
비가 막 내리고 하면 다 무너진다니까.
Mvua ikinyesha na ukivuma zitaanguka.
예수 그리스도,
Yesu Kristo.
교회.
Kanisa.
바로 우리가 교회요.
Sisi ni kanisa yetu.
예수가 그리스도이심을 아는 사람이 교회요.
Wale wanaofahamu kwamba Yesu ni Kristo, hawa wanaitwa kanisa yetu.
Bwana asifiwe. 그리고 우리의 모임이 교회라.
Na pia kukutana kwetu hapa tunaitwa kanisa pia.
이거는 건물.
Hili ni jengo tu.
건물도 필요합니다.
Hata jengo jamani tunahitaji.
근데 교회를 짓기 위해 지금 기도하고 있다니까.
Naomba Mungu anisaidie kujenga kanisa mimi. Ili watu wetu wasifu kwa mioyo yao yote kule.
말씀을 잘 들을 수 있게.
Wasikie la Mungu vizuri kule.
이 의자도 이런 마벤치 말고
Hata sio viti kama mabenchi kama haya, hapana.
딱 의자도 진짜 교회 같은, 진짜 교회.
Vya kuegemea. Kanisa la kweli.
Bwana asifiwe. 여기 또 지금 기도하고 있다니까.
Sasa hivi namuomba Mungu mimi.
그리고 지금 땅 주인들이 우리 뭐 땅 사는 줄 알고 지금 땅값 올리고 난리 났어.
Sasa hivi ni hatari kwa watu wa huu mtaa wamesema kwamba tutatafuta ardhi, wameweza kupandisha bei za viwanja huko nje.
하나님이 예비한 땅이 있을 줄로 믿습니다.
Naamini kuna ardhi ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu jamani.
Bwana asifiwe. 다 교회 지어가지고
Kanisa. Nijenge kanisa pale.
전 아프리카로 방송으로 설교할 수 있는 교회.
Kanisa ambalo linaweza kuhubiri Afrika yote kwa kutumia broadcasting.
내가 내 교회를 세우리.
Mimi nitalijenga kanisa langu.
음부의 권세가 이기지 못하리라.
Mamlaka ya kuzimu hayatalishinda.
이 죽음의 권세가 이기지 못하는 거예요.
Mamlaka ya mauti haya hayatalishinda hilo kanisa.
Bwana asifiwe. 이 사망의 권세를 잡은 자, 이 마귀가 우리를 이기지 못한다니까.
Huyu ibilisi ambaye amekamata mamlaka ya hii mauti hataweza kulishinda hili kanisa. Maana yake ni hiyo.
속일 뿐이요.
Anachokifanya ni kudanganya tu watu basi.
천국 열쇠.
Ufunguo wa mbinguni, funguo za mbinguni.
이 열쇠가 완전 special 열쇠예요.
Hizi funguo ni very special.
보좌하고 바로 통하는 이 열쇠라니까.
Ni funguo za kuwasiliana na kiti cha enzi cha Mungu moja kwa moja hizi.
여기서 매면 하늘에서 매이고, 여기서 풀면 하늘에서도 풀리고.
Ukifungua hapa kule mbinguni kunafunguliwa. Ukifunga hapa kule mbinguni pia kuna fungwa.
할렐루야. 진짜 하나님의 자녀, 예수가 그리스도라고 고백한 하나님의 자녀에게 딱 주시는 거예요.
Amepewa mtoto wa Mungu ambaye kweli amemwamini Yesu kama Kristo na amekuwa mtoto wa Mungu. Huyu anapewa hizi funguo.
요렇게 자, 이 고백을 하는 사람에게 하나님이 축복하시겠다.
Mungu anawabariki watu ambao wameweza kukiri ukiri huu namna hii.
자, 오늘 우리가 이제는 예수가 누군지 알잖아요.
Leo tunafahamu sisi Yesu ni nani, si ndio jamani?
예수가 누구예요?
Yesu ni nani?
Bwana Mungu ali hai. Bwana Yesu asifiwe. 진짜 많이 몰라 요즘.
Watu hawajui kweli huko nje.
근데 우리가 다 알잖아.
Sisi tunafahamu
하나님이 자 베드로에게 똑같이 이렇게 축복하시게 돼요.
Mungu atatubariki sisi vile vile kama alivyobariki Petro.
아멘. 그런데 오늘 중요한 말씀이 20절에 보니까
Lakini kwenye mstari wa 20 kuna maneno ya muhimu sana Yesu anayoongea hapa.
내가 그리스도인 것을 아무에게도 말하지 말라.
Ndipo alipokataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
아무에게도 말하지 말라는 거예요.
Msimwambie mtu yeyote.
이게 중요합니다, 여러분.
Haya maandiko ni ya muhimu sana.
베드로가 고백을 했어, 지금.
Petro ameshakiri kwamba Yesu ni nani.
저와 여러분들이 지금 고백을 했어.
Mimi na nyinyi tumeshakiri sasa hivi Yesu ni nani.
Bwana asifiwe. 근데 아무에게도 말하지 마라.
Lakini tunaambiwa tusimwambie mtu yeyote na mtu awaye yeyote.
왜 이 말을 했을까요?
Kwa nini? Kwa nini angewaambia watu maneno haya?
Bwana asifiwe. 왜 이 말을 했을까?
Kwa nini angewaambia wanafunzi wake mambo haya?
신앙 고백 이후에 우리가 받아야 될 그런 응답이 남아있는 거예요.
Bado kuna majibu yamebaki mara baada ya sisi kuweka huu ukiri wa imani, ndio maana yamebaki ya majibu yapo.
남아있는 거예요. 그 이후에 너희들은 이제 말할 수 있는 거예요.
Baada ya hayo majibu mtaweza kuambia watu wengine sasa.
Bwana asifiwe. 뭐가 남아있습니까, 여러분?
Nini kimebaki sasa jamani?
이제 계속 나올 건데.
Tutaendelea kuona mambo haya.
오직 그리스도.
Kristo pekee.
Bwana asifiwe. 오직 그리스도만이 해답.
Kristo peke yake ndiyo suluhisho.
갈보리 사건이 남아있는 거예요, 이게.
Kalvari bado imebaki.
Bwana asifiwe. 예수님이 십자가 지시고 그 골고다 언덕 갈보리에서 죽어야 되는 그 사건이 남아있는 거예요.
Bado kuna ile tukio la yeye kwenda ule mlima wa Golgotha pale Kalvari, kwenda yeye lilikuwa limebaki bado.
다 이루었다. 예수님 말씀하셨잖아요.
Imekwisha. Yesu kule sana sema kwamba imekwisha.
Bwana asifiwe. 저와 여러분들이 이 갈보리 사건이 실제적으로 내 사건이 되어져야 되는 거예요. 이게 체험이 돼야 되는 거예요.
Lazima ili tukio liwe la kwangu kiuhalisia, nipate uzoefu kiuhalisia ili tukio la Kalvari mimi.
내게 있는 이 문제가 갈보리가 아니면 해결이 안 되는 문제구나.
Matatizo ambayo yapo kwangu haya, kumbe ni matatizo ambayo hayawezi kusuluhishika bila Kalvari, nigundue hivyo.
할렐루야. 이거 모르면은 종교인데, 종교인.
Bila kufahamu mambo haya utakuwa mwanadini tu.
교회만 왔다 갔다 하는 종교인데 응답도 못 받아.
Utakuja kanisani tu na kurudi utakuwa mwanadini mwisho wa siku.
요 응답이 남아있는 거예요.
Majibu haya bado yapo yamebaki.
그래서 이야기하지 말라고 지금.
Ndio maana nawaambia msiwaambie watu sasa hivi.
아멘?
Amen.
이야기하지 마라.
Msiwaambie watu.
뭡니까?
Kitu gani hichi?
오직 예수 그리스도.
Kristo, Yesu Kristo pekee.
오직 예수.
Kristo pekee.
모세도 사라지고 엘리야도 사라지고 예수만 남았더라.
Musa aliondoka, Eliya pia alipotea, Yesu peke yake alibaki pale.
다음 주에 나와 이제 다음 주에.
Wiki ijayo ujumbe wa madhabahu huenda.
그리고 뭡니까 이거? 언제투니 요거 남아 있는 거야.
Mzeituni ni nini jamani? Nini kimebaki kule jamani?
예수님이 죽어야 돼.
Yesu ilikuwa lazima afe pale msalabani.
우리를 대신해서 예수님이 죽어야 돼.
Ilikuwa lazima afe badala yetu kwa ajili yetu sisi pale msalabani.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
죽어야 되는 거야.
Lazima ilikuwa afe pale msalabani eti.
근데 예수님은 하나님의 아들이라는 증거로 다시 살아나야 되는 거예요.
Lakini kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu kama ushuhuda, lazima afufuke huyu Yesu kwamba ni mwana wa Mungu.
사람은 살아난 사람이 없어요.
Hakuna mwanadamu ambaye amewahi kufufuka.
Bwana Yesu asifiwe. 우리도 다 죽지만 우리도 다시 부활할 그 열매로 예수님 다시 부활해야 되는 거예요.
Hata sisi ingawa tutakufa, lakini Yesu alifufuka kama matunda ya kwanza sisi pia kuja kufufuka.
여러분 육신적으로 생활이 너무 힘들어도
Hata kama mnaishi kwa mazingira magumu kimwili,
영적인 힘을 얻으시기를 주의 이름으로 축원합니다.
na wabariki kwa jina la Bwana kweli mpate nguvu za kiroho nyie.
Bwana Yesu asifiwe. 진짜 회복이 옵니다. 회복이.
Urejesho utakuja mkipata hizo nguvu.
예수님이 부활하셨어요.
Yesu akafufuka.
Bwana Yesu asifiwe. 부활하셔서
Mara baada ya kufufuka
하나님의 나라
akaelezea ufalme wa Mungu kwa siku 40.
40일 동안 말씀하셨다니까. 이게 체험이 돼야 돼. 체험.
Lazima nipate uzoefu wa vitu hivi kweli.
요거 탁 돼야 돼. 각인 탁 돼야 돼.
Uchapaji utokee ndani yangu.
그 어떤 상황에도 흔들리지 않는 예수 pekee.
Yesu pekee kwa mtu ambaye kwa hicho kitu hawezi kutetereka na kitu kingine chochote kile itokea.
예수님이 나를 십자가에 죽었어.
Kumbe Yesu amekufa kwa ajili yangu mimi msalabani, nione kitu hiki.
죽어야만 되는 그런 이유가 있어.
Lazima niwe na sababu, kuna sababu kwa nini ilimlazimisha yeye au ilimpasa yeye afe tu, ipo.
진짜 예수님은 메시아 그리스도야.
Kumbe kweli Yesu ni Masihi, kumbe yeye kweli ni Kristo Yesu.
이 사건이 우리 인생에 한번 다 부딪혀 와야 된단 말이야.
Lazima ili tukio kwenye maisha yetu litukute sisi angalau mara moja kwenye maisha yetu.
할렐루야. 여러분 뭐 사고 나고 막 병 걸려가지고 이런 거 하지 말고요.
Msisababishe matukio huko, ajali na matatizo.
제일 축복된 사람이 말씀으로 이게 다 믿어지는 거예요.
Mtu ambaye amebarikiwa zaidi vizuri ni yule ambaye anabarikiwa kwa neno la Mungu tu bila kupata matatizo mengine.
그래서 우리 교회는 말씀을 계속 말씀만 이야기하잖아.
Ndio maana kazi yetu sisi tunasema neno la Mungu tu hapa bila kukoma.
그것도 칠판에 쓰면서.
Huku tunaandika ubaoni pia.
그래서 마마도 지금 쓰고 있어, 지금.
Mama mpaka mama anaandika hapa.
다 쓰고. 나 요즘에 마마가 얼마나 이쁜지 모르겠어.
Sasa eleza mama ni mrembo namna gani kweli?
탄자니아에서 제일 아름다운 분이야.
Ni mrembo Tanzania nzima huyu kweli.
옷도 다 얼마나 이쁘게 입어.
Hata mavazi yake angalia, sio tani.
웃을 일 아니라니까, 여러분. 와, 딱 써가지고.
Angalia amekaa pale anaandika.
그래가지고 집에 가서도 읽고.
Akaenda nyumbani kule anasoma.
그럼 말씀을 자꾸 읽고, 그러면 어느 날 내가 딱 깨달아지는 거야, 이게.
Nikigundua mimi mambo haya,
Bwana asifiwe. 각인.
uchapaji unanijia.
그럼 흔들리지 않는 거예요. 흔들리지 않는 거예요.
Kwa sitaweza kutetereka tena mimi.
Bwana asifiwe. 야, 이 이야기가 복음인지 이게 뭔지 이게 안 나니까 이게.
Taweza kufahamu hivi haya maelezo ni injili au ni nini?
그걸 체험이 한번 딱 와야 된다고.
Lazima nipate hiyo kitu uchapaji.
이걸 보고 영적 치유라고. 영적 치유.
Kitu hiki tunaita uponyaji wa kiroho kwa mwanadamu.
이 영혼이 치유되는 거예요, 이게.
Roho inapata uponyaji.
Bwana asifiwe. 그리고 자, 하나님의 나라.
Alafu ufalme wa Mungu.
실제로 성령께서 내 안에 계시면서 나에게 가르쳐 주시고 깨닫게 해주시고 인도해 주시고 역사하시는 거예요.
Kiuhalisia Roho Mtakatifu anakuwa ndani yangu mimi, ananifundisha, ananigundusha na ananiongoza na ananikumbusha.
Bwana asifiwe. 특히 우리 마음과 생각, 얼마나 이 마음과 생각이 병들어 있냐고.
Sasa kwenye hali ya mioyo na mawazo yetu. Mioyo na mawazo yetu vimeingiwa na magonjwa kubwa namna gani?
Bwana asifiwe. 복음 모르면 그 사단이 막 심어놓은 게 되게 많다니까.
Usipofahamu injili, shetani amepandikiza vitu vingi sana ndani ya mioyo na mawazo yetu.
복음 아닌 거 다 버려야 돼.
Lazima nitupe vyote ambavyo sio vya kiinjili ndani yangu na kwenye mawazo yangu.
이 말씀만 안에 있어야 된다니까.
Lazima niwe ndani ya neno la Mungu tu.
Bwana asifiwe. 다 버려야 된다니까.
Lazima nitupe vingine vyote. Mimi, kitu changu, mafanikio yangu, nitupe mambo hayo.
나의 것, 나의 성공 다 버려야 돼요. 마음과 생각을 통해서 이제 기도하게 되잖아요.
Kuweza kuomba kupitia moyo na mawazo yangu.
뿌리 내리는 거예요.
Mizizi inawekwa.
자, 점점 말씀 들으면서 깨달아지는 거야.
Ukisema neno la Mungu utaweza kugundua kidogo kidogo.
자, 우리 성도들을 만나가지고 서로 부딪히고 막 이렇게 때로는 막 싸우기도 하고 이러면서 이제 복음 아닌 거 버리게 되고.
Ukutana na washirika wetu mnagongana, kuna wakati mpaka mnagombana. Wakati huo huo pia mambo ambayo si ya kiinjili mnayatupa huko ndani.
뭐래서 이게 복음인지 아닌지.
Ya haya ni injili au sio injili? Kwa namna hiyo
그러면서 마가다락방
kule Max Upper Room,
여기서 자, 오직 성령,
Roho Mtakatifu pekee hapa walifanya.
이게 체질이 되는 거예요.
Inakuwa tabia kwako jambo hili.
영혼 치유,
Uponyaji wa roho,
정신 치유,
uponyaji wa kiakili,
삶 치유.
alafu uponyaji wa maisha.
힘이 나는 거예요. 힘이.
Nguvu zinatokea.
5가지 힘이 오는 거야.
Nguvu za tano zile zinatokea.
스스로 딱 이러다고 해요.
Asimame peke yake mwenyewe haraka.
예수님이 없어도
Hata Yesu asipokuwepo, siko pamoja nao kwa Roho Mtakatifu.
성령으로 함께 하시잖아요. 그게 마가다락방 아니요.
Hiyo sio Max hapa Rome, chumba cha Roho Francis Marco.
너희는 몇 날이 못되어 성령의 충만함을 받으리라.
Siku zijazo mtapata ujazo wa Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe. 성령님이 너희 권능을 받고 땅까지 증인되리라.
Mtapata uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu mpaka mwisho wa nchi, aliwaambia.
여기까지 우리 믿음이 세팅이 됩니다.
Mpaka hapo imani yetu inatakiwa iwe imefanyiwa setting hivyo mpaka hapo.
우리 렘넌트들이 이 믿음이 세팅이 다.
Lazima hata ninyi Remnant imani yenu hiyo imefanyiwa setting mpaka hapo tulipoongea.
Bwana asifiwe. 근데 이걸 자, 성령께서 우리 안에 계신 성령께서 하신단 말이에요.
Lakini mambo haya anafanya Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu eti.
어떻게 하시냐?
Anafanyaje?
말씀으로.
Kwa neno la Mungu ndani yetu.
Bwana asifiwe. 그러니까 imani chanzo chake ni kusikia.
Maana tunasema imani chanzo chake ni kusikia
Kusikia huja kwa neno la 그래서 이 말씀을 계속 전해주는 사람이 있어야 되는 거예요.
Kristo. Lazima uwe na mtu ambaye ataendelea kueleza neno la Mungu bila kukoma. Lazima huyo mtu awepo.
그런 목사가 일어나야 된다는 게 탄자니아에.
Lazima Tanzania hapa tokee mchungaji wa aina hiyo.
나는 여러분들 앞에서 이렇게 설교할 수 있는 그런 자격이 별로 없다고.
Mimi kweli sina sifa za kusimama mbele yenu na kuhubiri kweli, tukiongea kiukweli.
내가 뭐 여러분들의 이 문화나 이런 걸 알면 얼마나 알겠어요.
Kiukweli hata kama nitafahamu utamaduni wenu, nitaufahamu mpaka wapi? Siwezi kuufahamu wote.
그래서 나는 진짜 우리 제자들이 이런 메시지를 계속 전해줄 수 있는 그런 제자들이 일어나게 기도하고 있다.
Natamani, naomba Mungu ili wanafunzi wangu katikati ya hawa wainuke ambao kweli wanaweza kuelezea ninyi message hii moja kwa moja hivi hata bila mimi kusimama.
Bwana asifiwe. 네. 요즘에 딱 보니까 조금 이제 이 제자들이 좀 이렇게 각인이 바뀌어가지고 되려고 하더라고.
Sasa kidogo kidogo wanafunzi wangu uchapaji unabadilika kama mambo yanaanza kuendea sasa.
되려고 하더라고. 기도하시기 바랍니다.
Waombeeni.
이런 사람이 한 명만 일어나도 탄자니아 살아납니다.
Mtu anayua hata mmoja tu akitokea Tanzania nzima inapona inakuwa hai.
그래서 결론이 뭡니까, 여러분?
Hitimisho ni nini sasa hapa?
결론이 뭐냐 하면은, 자, 언약.
Hitimisho ni nini? Agano.
하나님 약속이죠.
Hii ni ahadi ya Mungu.
하나님의 말씀.
Neno la Mungu.
Bwana asifiwe. 오늘 딱 베드로를 치고 이게 우리에게 주시는 하나님의 약속이라니까.
Hii ni ahadi ya Mungu ambayo ametupa sisi leo hapa.
약속을 딱 붙잡는 거예요.
Kamata hiyo ahadi.
할렐루야. 다른 거 잡지 말고 약속을 딱 붙잡고 흐름을 놓치지 마.
Msikamate vitu vingine. Usipoteze mkondo.
말씀에 흐름이 있다니까.
Neno la Mungu lina mkondo wake eti upo.
새로운 시작.
Mwanzo mpya.
여기 와가지고 메시지 했잖아요.
Nimekuja hapa mwanzo. Sinitoa hiyo message.
그걸 내가 한 메시지를 여러분 들으면 안 돼요.
Nyinyi msisikilize message ambayo mimi naitoa mwisho wa siku.
하나님이 저 선교사를 통해서
Sikilize, Mungu anataka aongee nini kupitia missionary Joy, angalieni kitu hicho.
다 지나갔어, 과거.
Mambo yote kiangalia yamekwisha kupita.
미래는 아직 안 왔어.
Ile future bado haijafika.
지금 중요해.
Leo ni muhimu sasa hivi.
그러면서 또 이제 영적인 눈을 뜨고 다른 세계가 있다는 걸 보고
Nifungue macho yangu ya kiroho. Nione kwamba kuna ulimwengu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. 그럼 하나님 나라 너무 중요하잖아.
Ufalme wa Mungu sio muhimu sana huko.
하나님 나라가 내 안에 시작이 돼요.
Ufalme wa Mungu lazima uanze ndani yangu mimi.
하나님 역사해 주시옵소서.
Mungu naomba ufanye kazi ndani yangu, niombe hivyo.
Bwana asifiwe. 정말 내가 베드로처럼 이 예수가 그리스도를 고백합니다.
Niweze kukiri kweli Yesu ni Kristo kama Petro.
나를 이렇게 축복하실 줄로 믿습니다.
Naamini Mungu utanibariki hivyo hivyo pia hivi.
그래서 나는 많은 사람들을 살리는 자가 되겠습니다.
Nitakuwa mtu ambaye ataokoa watu wengine wengi sana Mungu.
할렐루야. 이렇게 언약을 탁 잡는 거예요, 언약을.
Unakamata agano namna hiyo.
그리고 이 말씀 흐름을 놓치지 말라고.
Usipoteze mkondo wa neno hili la Mungu basi.
흐름을 딱 타야 돼요.
Lazima uwe ndani ya mkondo wa neno la Mungu hili.
이 말씀으로 내 안에 딱 채우라고.
Nipate uzoefu kwa neno la Mungu hili ndani yangu.
Bwana asifiwe. 그럼 그 말씀이 나를 축복하신다고.
Neno hili la Mungu litanibariki mimi. Mungu atanibariki mimi kwa neno hili la Mungu.
반대로 말씀이 없어.
Kinyume chake labda kwa sina neno la Mungu ndani yangu.
그럼 내가 주인이라.
Mimi ni Bwana basi wa maisha yangu.
내 생각대로 살아야 돼.
Taishi kwa mawazo yangu mwisho wa siku.
내 계획대로 살아야 돼.
Taishi kwa mipango yangu mwenyewe mwisho wa siku.
얼마나 힘들어.
Ni kugumu namna gani kuishi hivyo?
못 이겨요, 이 세상을.
Uweze kushinda ulimwengu namna hiyo.
Bwana asifiwe. 그런 사람이 우리에게 복음을 주신 거예요.
Mungu ametupa sisi injili, ndio maana.
한 주간도 승리하시기 바랍니다.
Naombea mshinde wiki nzima inayokuja.
기도하겠습니다.
Tuombe.
하나님 감사합니다.
Mungu ninakushukuru.
오늘 선포된 말씀이 30배, 60배, 100배로 성취되게 하옵소서.
Mungu ruhusu na yule ambaye limetangazwa leo likaweze Bwana kumea mara 30, 60 na 100.
우리 아프리카 미션 교회의 모든 성도들이 탄자니아와 아프리카를 살릴 수 있는 70 제자 될 수 있도록 축복해 주시옵소서.
Mungu bariki washirika wa Africa Mission Church waweze kuwa wale 70 wa kuokoa Tanzania na Afrika yote.
한 주간 동안 있을 모든 사역 위에도 하나님께서 하늘 군대를 동원하사 하나님의 계획을 이루어 주시옵소서.
Mungu, hata huduma ambazo zimebaki wiki nzima, Mungu katume jeshi lako na kuhusike nazo wiki hii inayoanza.
감사하며 예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Naomba nikishukuru katika jina la Yesu.
아멘.
Amen.
Mungu awabariki.